Kwa majina mimi naitwa Condester Michael Sichalwe, ni mbunge wa jimbo la Momba ambalo linapatikana ndani ya wilaya ya Momba mkoani Songwe.
Watakaofuata kuondoka hivi sasa ni waheshimiwa majaji, Jaji Mkuu wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Zanzibar.
Nimefurahishwa na hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa 101%. Cha kwanza kabisa naona inawagusa Watanzania wote.
Kwa heshima na taadhima, tujiandae kuondoka.
Amegusa kwenye kila nyanja, lakini kinachonifurahisha zaidi nimeona inawagusa wananchi ambao mimi ninawawakilisha mahali hapa, ambao ni wananchi wa jimbo la Momba. Ameongelea swala la maji. Tuna uhitaji mkubwa sana kwenye swala la maji, na amesema ni kwa namna gani kwamba miradi ya maji ilikuwa ikipelekwa ilikuwa haiwafikii wahusika, especially vijijini, na jimbo langu kwa 99% ni vijiji. Lakini pia nimefurahishwa na swala la elimu limeongelewa vizuri, lakini swala la miundombinu limeongelewa vizuri. Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi, jimbo la Momba kwa asilimia kubwa sisi ni wakulima na wafugaji.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, tunaomba ujiandae.
Ni kwa namna gani imeonyesha kwamba wafugaji watapewa kipaumbele. Iko miundombinu mzuri sana ambayo ndani ya hotuba ya Mheshimiwa Rais amewasemea vyema wakulima, amewasemea vyema wafugaji. Lakini jambo lingine kubwa ameongelea sana kuhusiana na biashara na uwekezaji. Katika miongoni mwa sera yangu kubwa nilikuwa naihubiri kwenye kampeni zangu, nilikuwa ni kutamani kuliona jimbo la Momba kwamba linakuwa ni jimbo la kibiashara ili tuweze kufungua mipaka.
Kwa heshima na taadhima, nakuomba Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar ujiandae kuondoka.
Jimbo la Momba liko kwenye mpaka, linapakwa na nchi za Zambia ambazo ni karibu na nchi zingine za Kongo. Tulitamani kuona kabisa tunapata wawekezaji ambao sio wa ndani ya nje, ndani ya nchi tu, na ambao wanatoka nje ya nchi.
Wakati huo huo, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi tujiandae.
Kwa pia kutakuwa na mazingira mazuri ya kibiashara. Ninaamini wananchi wa jimbo la Momba pamoja na jimbo letu tutaenda kunufaika sana, na pia hata halmashauri yetu itaenda kutengeneza pesa nzuri, ambapo kuna wakati hatuwezi kutegemea hata pesa kwenye serikali kuu. Halmashauri yetu yenyewe itakuwa na pesa za kutosha, kwa vipo vitu ambavyo tutaenda kuvitatua ndani ya halmashauri yetu yenyewe. Kwa upande wangu, hotuba ya Mheshimiwa Rais imewabeba wananchi wa jimbo la Momba kwa asilimia kubwa sana. Kama ambavyo nilisema nilipojiwa jana, nitasimamia kile ambacho Mheshimiwa Rais amekisema, lakini nikiendelea kulifaa sawa sawa na ilani ya Chama cha Mapinduzi vile ambavyo inatutaka kufanya. Wito wangu kwa viongozi wenzangu, ninaamini kila mheshimiwa mbunge ambaye amekuja hapa anajua nini kilichomleta hapa. Anajua kwamba amebeba dhamana kubwa ya watu ambao anawawakilisha nyuma. Kila mtu amekuja hapa anawakilisha watu zaidi ya 500,000 ambao wanamtegemea yeye kumuona. Kwa wito wangu ni kuwaomba kwamba wasisahau kile ambacho wananchi wamewatuma.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tujiandae.
Binafsi mimi sitasahau nini watu wa Momba wameniagiza kuja kufanya. Nina matamanio yangu makubwa, bado nina uchungu ule ule wa kutamani kuwatumikia watu wa Momba. Ndivyo ninawasihi na wenzangu pia. Matamanio hayo ambao walihubiri kwenye majukwaa, waliomba kura kwa unyenyekevu, wakatumwa, basi wakawe watumishi wazuri kwa ajili ya wananchi ambao wamewaagiza mahali hapa.
Naitwa Esther Edwin Maleko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro. Katika spichi ya Mheshimiwa Rais siku ya leo ametufurahisha sana. Amegusa mambo mengi muhimu, lakini kikubwa zaidi amegusa upande wa wanawake. Ana imani kubwa sana na wakina mama, ana imani kubwa sana na kazi zinazofanyika kwa kina mama, akianza mfano wa Mama Samia, Tulia Ackson, lakini pia na wanawake waliochaguliwa kwa wingi kwenye kura kwenye viti maalum. Wamekuja wabunge wengi sana, 94. Hii inaonesha ni imani kubwa sana waliokuwa nayo watu wananchi juu ya wanawake, na imani hii imejengwa kwa kuanzia rais, kwa sababu rais alionyesha njia na wananchi wamefuata na wakaona wanawake wanaweza. Kwa hiyo nampongeza sana rais kwa imani kubwa sana alionayo kwetu sisi wanawake, na tunamwahidi hatuwezi kumwangusha.
Mimi naitwa Deo Mwanyika, ni mbunge wa Njombe mjini. Ni mbunge mpya. Leo rais amefungua bunge na ametoa hotuba. Kwangu mimi hotuba hii inatoa kabisa dira. Ni dira ambayo ni mwendelezo wa miaka 5 ambayo rais amemaliza. Inatupa dira sasa tunakwenda wapi zaidi. Na kwa kweli hotuba hii imesheheni matumaini makubwa sana kwa Watanzania na kwa wananjombe ambao ni wapiga kura wangu. Katika kipindi chote cha kampeni nimezunguka sehemu nyingi. Jimbo la Njombe mjini ni kubwa, lina kata 13, kata 3 za mjini na kata 10 za vijijini. Lakini moja ya kero na matatizo makubwa ya wananjombe ni maji. Lakini katika hotuba hii umeona kabisa rais naye amegusia, sio tu amegusia, amesema kwa undani kwamba maji ni tatizo kubwa sana, na ametaka sasa katika hotuba yake miradi yote mikubwa ya maji itekelezwe.
Na Njombe tuna miradi mikubwa ya maji ambayo tuna matumaini makubwa na tumewaambia wapiga kura kwamba tutaitekeleza katika kipindi hiki cha miaka 5. Na katika kutembea kwake rais, jambo moja ambalo tumelisikia ameligusia katika maji hilo hilo, naye ameona kwamba hii kero ya maji ni kubwa. Kwa hiyo nina matumaini sana sana kwamba tunakokwenda, rais sasa atahakikisha kwamba bajeti ya maji inakuwa kubwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania. Lakini umeme ni tatizo. Lakini matumaini makubwa tumewaambia wananchi kwamba umeme utakwenda kuwekwa ndani ya vijiji vyote Tanzania na vitongoji vyake. Kwa hiyo aliyosema rais kwenye hotuba yanatupa nguvu sana sisi wabunge ambao tumepita huko, tumeyakuta hayo matatizo, tumeongea na watu na sisi tumetoa ahadi kwamba tutahakikisha kwamba yanatekelezwa. Miundo mbinu, barabara, unaona kabisa ni eneo kubwa ambalo rais ataendelea, serikali ya Rais Magufuli, John Pombe Magufuli itaendelea kulitekeleza kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo tunatiwa moyo sana na hotuba hii. Tunamshukuru rais na tunamuombea kwa Mungu kwamba aendelee kuwa kiongozi wetu, atusimamie, Mungu ampe afya njema ili haya yote maono ambayo yamewekwa ndani ya hotuba yake yaweze kutekelezwa. Sisi ndio wapiganaji wa kwanza ambao tuko na wananchi. Tutahakikisha pesa zitakazotolewa kwa ajili ya miradi hii tunahakikisha zinakwenda na zinatumika kama ipasavyo ili tupate matunda ya hotuba ambayo rais ameitoa leo. Changamoto ni rais ametoa wito kwa wadau kwamba ni swala ambalo Tanzania litaiuza Tanzania kama tukiweza kuwa na michezo, tukainvest kwenye michezo. Na kwetu wana Njombe tuna timu za michezo pale vile vile, na moja ya mambo ambayo kwenye kampeni mimi nimeongelea ni kujaribu kuinua vipaji vya vijana, kwa sababu huwezi ukaanza kushinda michezo mikubwa ya juu au utashinda lakini kwa kiwango kidogo. Lazima uanze na vipaji vya vijana huku chini. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kabisa rais kwamba ni kipindi cha sasa cha kuhakikisha kwanza wana michezo wanasaidiwa ili waweze kutoa mchango, lakini sio wana michezo tu, na wasanii vile vile. Rais ameliongelea jambo la wasanii vizuri sana ndani ya hotuba yake. Anaona kabisa ni kipindi ambacho wasanii wanatakiwa wapate haki zao, wasanii wasaidiwe, wasanii wathaminiwe. Lakini sio wasanii tu, hata madereva. Ni jambo ambalo hakuna mtu alitegemea rais anaweza akaanza kuongelea kuhusu madereva. Ameshaona kwamba ni kada kubwa sana ambayo imeachwa na hasa kina mama kwenye kazi ya udereva. Na kwa kweli hawa wote wakithaminiwa, wakapewa mikataba kama rais anavyosema, mchango wake kwenye uchumi utaanza kujitokeza kwa kiasi kikubwa sana.